The Bantu, The Bantu.
Bismillahirrahmanirrahim. Tunaposema maulidi ni neno la Kiarabu, lakini ikiwa na maana ya kuzaliwa.
Okay.
Siku ya maulidi inahusishwa na siku ya kuzaliwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye ndiyo amekuja kubeba hii dini ya Kiislamu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Okay.
Mtume huyu inasadikika kwamba kazaliwa tarehe ya leo, kwa maana tarehe ya miandamo ya mwezi. Kwa ni mwezi wa mfunguo 6 tarehe 12.
Okay.
Nikisema mwandamo wa mwezi maana kuanzia siku mwezi unapoandama inakuwa siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ile siku ya 12 kama ya leo ndio siku ambayo alizaliwa
Ya 12.
Alizaliwa.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye ndio Waislamu wote hufuata mwongozo aliokuja nao, ikiwemo Qur'ani na mengine ambayo yeye aliona awaambie Waislamu.
Yeah.
Kwa sababu hii sasa Waislamu wote wanayo haki ya kufurahi, kujumuika pamoja katika hii siku ambayo yeye Mtume swalla salama amezaliwa.
Yeah.
Na kikubwa wanachoangalia huwa ni kukaa makundi makundi, majlisi mbalimbali, kuangalia Mtume katuletea nini, katufundisha nini, kipi katukataza, kipi katuelekeza, kipi katuonya, kataka tufanye nini, kataka tuishi vipi. Ndio maana ile mikusanyiko ya maulidi ni kwa sababu hii kwamba wanakuja makundi ya Waislamu kweli, tunafurahi kuletewa mtume huyu, tunaamini siku hii ndio siku aliozaliwa na sisi tunayo haki ya kufurahi, lakini sasa tukae, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alituambia tukija duniani tukaishi vile alivyotaka hatutopata shida. Ametuambia tukija duniani tukifuata mwongozo wake hatutopata shida aina yoyote, hatutopata mateso, hatutopata mateso ya kupata maradhi, hatutopata mateso ya kukosa riziki. Lakini leo hii mbona kunaonekana kuna maradhi mengi, kunaonekana kuna watu wanapata shida ya riziki. Nini maana yake? Maana yake sasa ni kipindi cha kukaa na kuangalia wapi tumekosea, wapi hatufuati.
Yeah.
Mtume alitaka tuishi vipi, tufanye nini, tuache nini. Hii siku ni siku maalum kwa ajili ya kuadhimisha na kuzingatia yale mafundisho aliyokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo Waislamu hukaa wakakumbushana na kuelekezana na kuambiana juu ya historia ya ujio wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aliishi vipi na sisi alitaka tuishi vipi.
Okay.
Kwa hiyo shekhe, kumbe tunaweza kusema kwamba siku hii ni miongoni mwa siku ambazo ni muhimu sana katika misingi ya Uislamu. Kwamba Mtume labda asingezaliwa, asingekuwepo, inawezekana Uislamu usingekuwa hivi ambavyo upo leo. Ama?
Sura ya Uislamu isingekuwa hivi ambavyo tunaiona.
Yeah.
Kwa sababu kabla yake pia kulikuwa na mitume.
Yeah.
Tofauti ya mtume huyu kwa mujibu wa mafundisho ya Kiislamu kwamba mtume huyu ni mtume wa mwisho kabisa. Kwa imani ya Kiislamu kwa maana hakuna mtume tena baadaye.
Okay. Yeah.
Kwa imani ya Kiislamu hakuna mtume, na mtume huyu amekuja kwa ajili ya dunia nzima. Sasa wale mitume waliotangulia walikuja kwa ajili ya matabaka maalum,
Naam.
Kadhaa kadhaa.
kadhaa kadhaa, mtume eneo fulani, mtume, lakini huyu alikuja kwa ajili ya dunia nzima. Na imani ya Kiislamu tunaambia baada ya huyo hakuna mtume tena
Naam.
Alikuja.
anayekuja. Tunaamini kwamba kuna watu wema wanaokuja pamoja na makarama mbalimbali, lakini bado si mitume.
Yeah.
Tunaamini kuna watu watukufu wapo na pengine bado wanazaliwa, lakini si mitume,
Si mitume. Yeah.
Yeah.
kwa sababu mtume huja na miujiza na miujiza imeshakatika,
Naam.
Yeah, okay.
hakuna tena. Wakati wake kulikuwa na miujiza, lakini sasa hivi hakuna miujiza.
Sawa. Na labda kwenye kipindi kile cha Idi ya kuchinja tulikuwa tunajua kwamba chinja kwa pia na maelekezo mpaka wanyama gani tuweze kuchinja tuweze kula.
Ndiyo.
Maulid, kuna maelekezo pia au labda jinsi ambavyo tunaisherehekea kwenye ulaji, kwamba kuna maelekezo labda tule hiki zaidi kwa sababu labda mtume wetu alikuwa anapendelea kula au
Unaona?
Kunywa.
kunywa pia, hakuna maelekezo hayo?
Raul unawaza kula tu.
Katika ile ni tofauti, ile sikukuu ya kuchinja ya kuchinja kula, hii sikukuu, hii siku ya Maulidi hii, mwanzo umetangulia kusema ni siku ambayo sasa Waislamu wanafurahi kwamba ujio wa mtume ulikuwa siku hii. Kwa hivyo siku hii ni sisi sasa kuangalia mtume kaagiza nini, kaelekeza nini. Sasa ukishahusisha furaha, maana yake itakuwa kuna kula na kunywa kwa popote ukitaka.
Yeah.
Lakini kikubwa ni kuchukua yale mafundisho aliyokuja nayo Mtume Muhammad
Tunakumbushana.
Hasa ile
sallallahu alaihi wasallam. Tunakumbushana kwamba mtume alichukia kitu fulani, alichukia uongo, alichukia husda, alichukia wizi na tabia zote mbaya. Yeye alikuwa mwisho, tabia njema zote zilimhusu yeye, akiwa pamoja na ukweli na uaminifu. Kwa hivyo akataka Umma wote uwe kama alivyo ili uweze kufanikiwa.
Naam.
Maana yake kama watu wote wangekuwa wa kweli, watu wote wangeacha uwizi, watu wote wangeacha tabia mbaya, watu wote wangeacha hili na hili, yale mabaya yote wakaacha, basi watu wangeishi straight, wangeishi katika njia iliyonyooka na
Yeah.
Yeah.
wasingepata mashida yote. Tunaamini kabisa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawatakii watu mabaya, isipokuwa watu hujiingiza kwenye mabaya kwa utashi wao.
Mhm.
Kwa mfano, yako maradhi ambayo kabisa unajua kabisa imesababishwa na mikono ya binadamu.
Naam.
Yeah.
Kama binadamu angeepuka kitu fulani asingepata maradhi hayo. Chukulia kwa mfano kipindupindu. Ni mazao ya uzembe wa binadamu
Yeah.
Mm.
ambao uchafu ndio hivyo, ambao unasababishwa na mikono yao, lakini
Uchafu.
Mm.
watu wangeacha uchafu wasingepata yale maradhi.
Yeah,
Kabisa.
Ndio maana Mtume kasema nini?
tusingefika hatua hiyo. Yeah.
Uislamu ni usafi.
Uislamu nadhifu.
Unaona bwana, jisafisheni kadri mnavyoweza. Na pia akasema Mwenyezi Mungu kaujenga Uislamu juu ya usafi. Kwa hiyo jisafisheni, tengenezeni mazingira masafi. Kwa kuhofia nini?
Mm.
Kama hutofanya hivyo utakutana na maradhi.
Yeah.
Mm.
Lakini Mtume swalla salam akaagiza pia kwamba mgawanyo wa riziki uliokuja Mwenyezi Mungu kagawa kwa hekima zake mwenyewe, na anayepata zaidi asiamini kwamba ana akili kuliko wengine.
Naam. Mm.
Kwa hivyo kila alichokipata kuna sehemu ndogo anachokipata awape wasiokuwa nacho ili maisha yaendelee.
Mm.
Pasipatikane gepu, ikipatikana tofauti kubwa kati ya mwenye nacho na asiyokuwa nacho, maisha ya duniani hayatakuwa mazuri.
Mm.
Kuna watu wataishi wakiwa wamekata tamaa na kuna wataishi na kuna watakaoishi wakiwa wana fahari na kujiona wako daraja ya juu zaidi.
Okay.
Kwa
Mm.
Okay.
hivyo hii Mtume alikataa akasema mwenye nacho kikubwa atoe sehemu yake, yani amesema ile asilimia 2.5 ya mali ya pesa, kwa
Mm.
Ya mali.
mfano pesa uliokuwa nayo asilimia 2.5 itoke ile apewe asiyokuwa mwenye kuhitaji asiyokuwa nacho, ili naye aweze kuishi.
Uitoe kwa ajili ya wenye uhitaji. Mm. Kwa hiyo maulidi pia hatutakiwi kula wenyewe.
Sasa maulidi si kula, maulidi ni siku ya
Na kusherehe. Naam, kusherehekea.
Yeah. Ya kusherehekea.
Naam, yeah.
maulidi ni siku ya kumbukumbu kwamba Mtume kazaliwa siku hii.
Naam. Yeah.
Sio kama ndio watu wasile wasifurahi, mtu atafanya anavyotaka,
Mm.
Lakini sio
lakini sio
Lakini
lengo ambalo tuko
lengo.
sio lengo.
nalo.
Eh.
Lengo ni kwamba sasa tunajua Mtume amekuja siku hii, katuletea nini?
Mm.
Katuletea jambo kadha kadha kadha. Wewe utasema kiasi chako, mwingine atasema kiasi chake, mwingine. Lakini Mtume alisema kwamba tukimfuata tutafanikiwa. Mbona hatufanikiwi na sisi tuna basi kuna sehemu tunakosea.
Tunakosea.
Tuna sehemu tuangalie, tunakosea wapi mpaka hatufikii malengo.
Tunafanya tafakuri. Mm. Mm.
Mtume alitaka watu waishi vizuri, kiasi ifikie kwenye jamii asipatikane mtu anayedhalilika. Lakini kuna madhalili wangapi?
Wengi kweli.
Pasipatikane maradhi ya kutisha, ya kuangamiza, lakini mbona kuna maradhi mengi, tunakosea nini sisi?
Naam.
Pasipatikane ukame, watu wakalima wakapata shida kupata mazao, tunakosea nini? Yako makosa tunayafanya kulingana
Mm.
Mm.
na miongozo ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo kuna maeneo tunakosea, na ndio maana hatufikii yale malengo tuliojiwekea na aliyotaka Mwenyezi Mungu tuishi kupitia hivyo.
Mm.
Kwa hiyo mmesikia ndugu zangu,
Kwa hiyo shekhe, naam.
Mm.
maana walikuwa washaanza kunikaba roho.
Kwenye hapo hapo kwenye misosi nitaka niulize kitu hapo kidogo ukimya.
Walikuwa washaanza
Na
Eh.
kunikaba roho msosi.
Kwa maana kesho uje na bilauli.
Shekhe kwenye Uislamu kidogo anazungumza kuhusiana na kufunga kwamba ni thawabu pia kwa Mwenyezi Mungu.
ndio.
Vipi kesho sasa kwenye hiyo tafakuri ya yanayotokea leo na kile ambacho kilizungumzwa na Mtume, nikaamua tu sasa kuingia hata kwenye mfungo pia kwa hiyo siku ya Maulid.
Mm. Mm.
Inakuwaje?
Kufunga ni ibada nyingine ambayo
Yeah.
Naam.
ina siku zake maalum, na kuna siku hutakiwi kufunga. Kwa mfano kuna funga zile za suna.
Mm. Mm.
Yeah.
Funga ya suna maana yake ni funga ambayo mtu ana hiari nayo.
Mm.
Mm.
Ukifunga sawa utapata thawabu, na usipofunga hupati dhambi.
Mm.
Unaona? Na kuna funga za lazima kama mwezi wa Ramadhani.
Naam, naam.
Utake usitake lazima ufunge, maadamu ulishakubali kuwa Muislamu ufunge tu.
Funga.
Funge.
Yeah.
Mm.
Lakini zilizobakia nyingine hizi mtu ana hiyo hiari kwamba ninaweza kufunga atafunga, siwezi, na hapati dhambi kwa kutokufunga.
Mm.
Na zipo saumu za suna ambazo watu wamekuwa wakifunga ambazo Mtume alizitolea sababu. Kwa mfano kuna mtu anafunga kila Jumatatu na kila Alhamisi.
Alhamis, yes.
Okay.
Mtume alifanya hivyo, na hata alipoulizwa, ya Rasulullah, kwa nini unafunga, unaonekana ukifunga zaidi siku ya Jumatatu na Alhamisi?
Mm.
Akasema siku ya Jumatatu ni siku ambayo nilizaliwa, penda kufunga.
Mm. Mm.
Na siku ya Alhamisi ndio siku ambayo matendo yote ya wiki nzima ambayo yanakusanywa na malaika hupelekwa kwa Mwenyezi Mungu. Malaika hukusanya siku ya Alhamisi, mambo yote tuliyofanya akampelekea.
Mm.
Kwa hiyo napenda mimi siku ambapo matendo yangu yanakwenda kwa Mwenyezi Mungu ni katika somo.
Mm.
Na hii
Na.
Mm.
siku ya Jumatatu mimi nafunga, kwa hivyo kuadhimisha siku ambayo nini?
Nilizaliwa. Nilizaliwa.
Na.
Nilizaliwa siku hiyo.
Okay.
Okay.
Sasa hata atakayetaka afanye ruksa, lakini bado si dhambi kama
Mm. Lakini si dhambi kama hautofanya hivyo.
Ukiacha,
Ila ni
hutofanya hivyo.
yes.
suna kama utafanya.
Ni suna. Kama utapata thawabu, lakini ukiacha hupati dhambi, ndio maana ya suna.
Yeah. Okay.
Mm.
Sasa huyo ndiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye tunamzungumza.
Naam.
Na tunamzungumza siku kama hii ya Maulid, maana yake ni siku ya kukumbushana tu.
Yeah.
Mtume alifanya nini, alikataza nini, aliamrisha nini na kitu gani akasema haramu, hiki kinafaa na hili hakifai.
Yeah.
Basi tukifanya hivyo, tutaishi katika utaratibu mzuri na tutapata mafanikio.
Yeah. Kabisa kabisa. Sasa mimi nitamani tupate walau kisa kimoja kwa sababu tunaenda kujifunza.
Ndio.
Tamani tupate kisa kimoja ambacho kina funzo, yes, cha Mtume ambacho kina funzo fulani, kwa sababu ni siku ambayo tunapitia haya mafunzo ambacho labda unakumbuka.
Cha Mtume ukimaanisha.
Viko visa vingi, viko visa vingi sana kuhusiana na visa vya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Yeah.
Kwa mfano, Mtume alisifika kwa sifa ya upole, sifa ya unyenyekevu na sifa ya huruma katika maisha yake.
Mm. Mm. Mm.
Na hii ni kawaida. Kwa mfano, ikitokea mtu mwema anakaa na mtu mbaya, yule mbaya automatically alimuona yule mwema ndio mbaya.
Mm.
Na Mtume alimkuta haya.
Okay.
Yalimkuta haya wakati wake akiishi na watu wale wabaya hawakumpenda. Imagine kwa mfano kwa jamii ya watu wabaya, alafu wewe ukawa unasaidia watu. Kuna mtu hapendi watu wapate ule msaada, kwa wote atakuchukia.
Kabisa.
Yeah.
Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anakaa na mtu mmoja, alikuwa Myahudi yule.
Mm.
Akawa yeye kazi yake ni kuhakikisha kwamba anamuudhi na kumtoa kwenye lile eneo analodili nalo la kusaidia watu na kuishi na watu vizuri.
Mm.
Akimpelekea matakataka, akimfanyia fujo nyumbani kwake, ampelekea uchafu, kila akiamka anakutana takataka mlangoni, uchafu. Nani? Mtume kafika paka akajua ni fulani kafanya hivi. Akaenda akiweka uchafu, akikuta pale uchafu anazoa, anaenda dampo sehemu. Kuta takataka na ni fulani huyo anaenda kudampo. Sasa kuna siku akukuta takataka zile, wale bwana imekuwaje? Atakuwa na jambo. Mtume sasa kwa hekima zake akaenda kumwangalia. Hodi.
Vipi?
Vipi bwana leo? Bwana naumwa. Pole sana bwana. Nini shida yako? Huyu anahitaji msaada. Kama ni dawa apewe, kama ni dua afanyiwe. Apone bwana.
Mm.
Sikuona habari yako pale, ndio maana nimekuja kukusalimia. Huyu ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Oh.
Yeah.
Yeye alikuwa na hii tabia aina hii. Hakuwa ni mtu wa visasi na alikuwa akimuelewa mtu, anaishi na mtu vile alivyomuelewa.
Mm.
Mm.
Unaona?
Okay, yeah.
Sasa tunatakiwa kwa namna hii. Ingawa si wote tunaweza kufikia hatua. Sidhani kama wewe au mimi mtu mwingine ataniletea takataka nitakubali kwamba nitoe tu afu nisimwataki.
Watu hawawezi sasa
Yeah.
Si rahisi. Lakini Mtume alikuwa namna hii.
hivi. Yeah.
Yeah.
Unaona bwana, yeye alikuwa namna hii, na hivyo ni moja kati ya visa vingi sana vya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika maisha yake.
No.
Aliwapenda watu wasiokuwa nacho, mafukara, aliwapenda watu wenye nacho, na aliwajali watu wote bila kujali tofauti za matabaka.
Mm. Yeah.
No.
Mwenye mali na asiokuwa na mali, aliwaheshimu wakubwa na wadogo.
Watu mmoja na
Wadogo.
Alimwamini kila alotaka kuaminika akamwamini, na hakuwapenda waliosema uongo, aliwasaidia, na waliokuwa na kwenda kinyume hakuwachukia, aliwakaribisha ili awaelekeze kile ambacho kinatakiwa kufanywa.
Ah, I
Huyo ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Moja kati ya visa ambavyo pengine vinaweza kuwa kielelezo namna gani uishi, kwa sababu si kila anayekufanyia maudhi basi umwadhibu.
yeah. Mm. Ama umjibu kwa hasira.
Na yeye sehemu kubwa ya kuitangaza dini alitumia njia ya upole zaidi na huruma.
Yeah. Mm.
Alitumia njia ya upole na
Na uhuru.
Na huruma na yeah.
huruma zaidi kuliko kutumia msuli. Unaona, kwa wale ambao walikuwa wakishindana naye.
Mm. Shekhe,
Unaona?
Oi.
natamani kujifunza kitu. Umezungumza tokea mwanzo kwamba yaliyokuwa huko nyuma na Mtume alikuwa akituambia siku hizi inawezekana ni 2% anafanyika.
Mm.
Na wewe swali lako mara zote limekuwa kwamba lazima tufanye tafakuri, tumekosea wapi, nini kimetukuta.
Ndio.
Yeah.
Wewe mnawaambia nini waumini wa dini ya Kiislamu kwenye majukwaa huko kwamba tulipotoka wapi, tuliharibikia wapi, na ni rahisi kiasi gani pia kurudi kwenye njia?
Mm.
Cha kuambia kwa mfano kupitia siku kama hii ya Maulid ni siku ya kumtaja Mtume na kumkumbuka Mtume kwamba Mtume aliishi vipi
Yeah.
Mm.
na alifanya nini, alikataza nini, akatuamrisha tufanye nini.
Naam.
Kwa hivyo jukumu la anayejua kumfahamisha asiyojua.
Mm.
Na yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam alifikia akasema hivi, wale ambao wamepata bahati na dhamana ya elimu, itakapofikia sasa siku ya mwisho katika kuadhibiwa,
Mm. Mm.
ikatokea kuna watu walifanya makosa na hao wanaojua hawakusaidia kuhakikisha kwamba makosa haya yanaondoka, hao wanaojua kwa kutoitumia elimu yao watakuwa kwanza kuadhibiwa kabla wale waliokosea.
Mm.
Ah.
Ndio.
Mm.
Kwa sababu kuna watu wanafanya makosa inakwenda paka wanaamini kwamba makosa yale ni sehemu ya maumbile.
Yeah.
Mm.
Sioni watu wakinikataza.
Mm.
Anakuja mtu anafanya maudhi pale, anakula bangi pale, ana bangi yao na bangi.
Mm.
Husemi, ukatazi, hutoi mwongozo. Wewe unajua kwamba ile ina madhara.
Na
Ni
Unaona bwana?
hairuhusiwi.
Na
kosa.
Mm.
husemi.
Mm.
Unaona? Kwa hivyo wewe utakuwa ni mtu wa kwanza kuadhibiwa kabla yule ataadhibiwa, lakini wewe ni mtu wa kwanza zaidi kwa kuficha uwezo wako. Kwa hivyo wanaojua wote kwamba kitu hiki ni kibaya, wana huo ulazima wa kuelekeza, jamani, jambo hili baya. Kwa mfano, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliamrisha watu watunze mazingira.
Mm. Naam.
Unaona bwana? Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza watu kufanya uharibifu, jiolojia, mambo ya Hali ya mazingira, ndio mazingira Kukata miti ovyo, kuua wanyama, unaona, bila sababu yote, kuharibu vyanzo vya maji.
Mazingira, naam, naam, naam. Naam.
Hivi vitu vimekatazwa. Lakini unaweza kukuta mtu akafanya vile na mwingine anajua kwamba huyu kwa kufanya hivi, kukata misitu ovyo ovyo anasababisha maji yaondoke, anajua na akakaa kimya.
Na ni vitu ambavyo tunafanya sasa hivi.
Vinafanyika na watu hawasemi. Mtu anaweza asiseme tabia yake si nzuri tu, tabia nzuri, kwa sababu unajua, alafu useme tabia mbaya. Na mwingine kwa kuhofia kwamba nikisema nitakutana na tusi.
Yeah. Yeah.
Kwa mfano sisi misikitini, unaweza kuingia msikitini kwa mfano, unajua kabisa msikiti watu wanatoa sadaka zao kwa ajili ya mali ya wakfu, maana yake itumike kwa ajili ya ibada. Akaingia mtu katoka mchana na jasho lake, akafika sehemu akawasha feni, akawasha feni msikiti mzima, alafu analala chali, apumzike tu, anawasha feni. Unaona? Sasa akiamini kwamba hata wewe unayekuja si mali yako, sisi wote Waislamu tunachangia kuendesha msikiti.
Yeah.
Sasa mwambie sasa, unawasha feni vipi? Baba yako ile jibu anavyotaka mwenyewe, unaona?
Yeah.
Yeah.
Sasa wewe lakini mwambie. Yaani lazima umwambie amejibu vibaya.
Kwa hiyo issue ni kumwambia akibadilika, aache
Issue ni kumwambia ili wewe ujiondoe.
Katika ile nani, yes.
asiache.
Sasa tumekuwa na uoga wakati mwingine wa kutukatazana yale mabaya yanayofanyika.
Naam.
Atanichukuliaje, atajisikia vibaya, lakini mwambie.
Atanichukuliaje au nitanunua kesi sasa hapo nikimwambia kwamba nakosea, hapa nitanunua tatizo.
Uhasama tena.
Uhasama huu.
Lakini wewe kuushuhudia pia uhasama ni mbaya pia na ni dhambi.
Sasa bora useme, alafu yatakayokukuta sasa hayo mengine, lakini usihofu, usiogope kukataza kitu kwa kuhofia kwamba nitapata madhara fulani.
Naam.
Mwambie bwana hiki sicho, lakini kwa lugha iliyokuwa nzuri. Mtume sallallahu alaihi
Ingawa kuna watu wengine pia huwa wanaenda mbali kwamba ana react hata kupiga pia kwamba kidini yetu sisi hutakiwi kuacha mambo bana, anaanza kuchukua hatua pale.
wasallam.
Hii imekaaje? Umeongea vizuri sana kwamba ongea, usikae kimya, lakini wako ambao wanaenda mbali kwamba dini yetu inasema huwezi kuacha mambo haya, atapiga watu pale. Yesu mfano mambo mabaya, lakini hatua hii pia na yenyewe si yenye kuvutia.
Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasemaje? Kwa mfano anasema man raa minkum munkaran, yeyote atakayeona ovu miongoni mwenu aliondoshe kwanza, atumie mkono wake, aondoshe
Yeah. Kwa mkono wake.
Off.
kwa mkono wake,
Naam.
Okay.
akishindwa atumie ulimi wake. Maana yake aseme kuna ovu una uwezo nao kuliondoa, tumia mikono yako na nguvu yako na uwezo uliokuwa nao, ondosha.
Aseme
Basi umeshindwa, tamka basi.
Au nungunika rohoni.
Sasa hiyo daraja la tatu, ukishindwa sasa nungunika.
Pia brother ipo.
Lakini sasa anasema nini?
Yeah.
Akasema adhafu, huo ni udhaifu katika imani yako, kwa sababu hakutotoka impact yoyote, kunungunika kwako kuna athari yoyote.
Yeah. Yeah.
Hakuna impact.
Yeah.
Lakini ukifanya au ukisema kuna impact, hata kama atakataa, lakini atajua.
Mm.
Yeah.
Uliomwambia atajua. Wewe kwanza ukiweza kuondosha, ondosha. Unaona? Unaona watu wanagombana, unaona uwezo tunawaachanisha, acheni ugomvi hapa.
Ukishindwa kemea.
Umetumia mkono wako
Yeah.
Watu tunakaa
ugomvi.
Lakini dunia hii wanachukua mpaka video.
watu wanakaa pembeni
Ndo anaposti bana.
Anachukua video.
wanaangalia.
Onyesha ugomvi, uwezi, nguvu huna. Jamani acheni, jamani mtauana wewe hivi. Utatumia maneno maneno, watu wanaweza kusikia wakaacha.
Yeah.
Lakini unabaki unanungunika, athari iko wapi? Hakuna athari yote. Ni udhaifu itabaki kwako wewe kama wewe peke yako.
Kwamba kwani wanapigana wale?
Kabisa.
Na akasema Mtume, huu ni udhaifu katika imani, daraja la mwisho sana la imani, kwamba kuona kitu umeshindwa kuchukua hatua kwa kutumia mkono, ukashindwa kutumia ulimi wako kwa kusema, ukabaki kunungunika. Kweli una imani, lakini imani yako dhaifu mno, kwa sababu haitokuwa na athari yote katika yale yanayoendelea.
Kazi bure. Rauli, umesikia?
Unaona, hivyo ndivyo ilivyo.
Nimesikia
Kwa hivyo
Usinungunike, haisaidii.
lakini pia ipo, yani issue ni kwamba ipo kwamba ukishindwa kukemea na kwenda kuzuia, usikae kimya kabisa, at least nungunika, ingawa haitakiwi, zuia kwanza au kemea. Ila sasa imeshashindikanika sababu mazingira, mfano wanaofanya yale, labda unajua kabisa kwamba mimi wataniua.
Yeah.
Ndio kweli kweli kweli, hiyo ipo ipo ipo.
Yeah, ipo pia. Basi semea rohoni kwa Mungu wangu nashindwa, lakini hawa hawafanyi ambacho nakipendeza.
Sasa huyo ndiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye tuna leo hii, leo Waislamu wanafika katika siku ya Maulidi kwa kusherehekea kuzaliwa kwake.
Yeah.
Wanafurahi kwamba wanaamini sehemu kubwa ya amani tuliokuwa nayo inatokana na mafundisho.
Naam.
Watu wamekuwa na hizo tabia za huruma, tabia za upendo, tabia za kutembeleana, kuboresha na kuunga udugu. Yote ni katika miongozo ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watu kusaidiana, maana yake ile sadaka zile, yote ni katika miongozo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Naam.
Sasa ukifika katika jamii za watu ambao wameshikana na mafunzo, utaona kuna tofauti tu kidogo na wale ambao wasiokuwa na mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi
Naam. Shekhe, natamani kidogo tuzungumze juu ya malezi na maadili. Ni miongoni mwa vitu ambavyo vinazungumzwa sana, na hata Maulidi mwaka huu pia inawezekana imekuja wakati huu ambapo viongozi wa serikali, viongozi wa
wasallam. Ndio.
Yeah.
kisiasa, kila mtu anazungumza kuhusu malezi, kuhusu maadili.
Ndio.
Umagharibi mwingi sana Tanzania sasa hivi na baadhi ya vitu vingine vidogo vidogo vinavyofanyika. Mtume alikuwa ni mtu wa namna gani katika hivi vitu, kuanzia malezi, maadili na vitu vingine ambavyo haviruhusiki kidini?
Mtume alisema kwamba hii dini ni dini ya kimaumbile.
Naam.
Maana yake sehemu kubwa Ya yale maumbile ya akili yanakubaliana na ile miongozo ya dini, na yale yanaozushwa na kutengenezwa mabaya, hata akili yenyewe huwa inapingana.
Mm. Naam.
Kuna kitu kinaitwa kutaradadi, na kwa wakati ya kukubali inawezekana vipi, inawezekana vipi. Lakini Mtume sala salam aliagiza maadili, akaagiza watu waishi kwa tabia njema.
Mm.
Sasa umegusa swala la magharibi.
Naam.
So magharibi maana yake kuna vitu vya kutengeneza, vitu vya kutengeneza kwa namna ambazo na wanaotengeneza wanajua faida yake na wanajua wanalenga nini, lakini tunaamini kila mtu au kila mtu anayezaliwa huzaliwa katika maadili mema.
Mm. Mm. Naam. Naam.
Walezi wake sasa ndio huharibu.
Mm. Mm.
Mtoto anaweza kuharibiwa ama na wazazi ama na jamii inayomzunguka, ndio akaharibika.
Naam. Kabisa, naam. Mm.
Lakini maumbile yanamfanya mtoto akue katika yale maadili ya Mungu aliyotaka. Atakuwa baada ya mzazi kutimiza zile haki za mtoto. Mtoto anapozaliwa hakikisha umempa jina zuri, jina ambalo halitokuwa kituko wala halitokuwa na maana mbaya kwenye jamii
Mm.
Mm.
anayoishi.
Na hii kumbe ina athari eh?
Mm.
Ina athari kwa sababu jina ni katika mambo aliyokokoteza sana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kumuita mtoto jina baya lenye maana mbaya sehemu unayoishi haina si jambo zuri.
Mm. Mm.
Inaanzia hapo. Lakini hakikisha mtoto umempa elimu, fundisha, mpe elimu. Elimu kwanza mjue Mungu na mtume wake, lakini asome elimu itakomsaidia kuishi hapa duniani.
Elimu dunia hii.
Mm.
Lazima ni katika wajibu wa mzazi kwa mtoto.
Naam.
Mtoto ukishamwandaa namna hiyo automatically tamteka na matunda yake utaona kwamba yeye kwa wote atakujali, kwa sababu umemwandaa katika kukujali.
Yeah.
Sasa ukimwacha mtoto awe wa jamii, sasa inategemea jamii hiyo uliyoachia ni jamii ipi?
Mm.
Yeah, jamii gani?
Kweli unaweza kumwacha mtoto akalelewa na jamii, lakini jamii aina gani?
Yeah.
Umegusia swala la magharibi, lakini kuna swala la Uafrika, kuna swala la Ubantu.
Mm. Mm.
Unaona bwana, sisi Wabantu tunajua tuna vitu fulani. Kwetu sisi jambo ni mwiko.
Yeah.
Unaona kwa mfano mimi Mnyamwezi. Kule kwetu Tabora kule, ikitokea kwa mfano mtu kanywa pombe kalewa akafika katukana watu. Watu watamwacha na pombe yake usiku, asubuhi ikifika baraza la wazee litaitana mtaani pale, bwana njoni. Bwana fulani, bwana wewe jana nilikusikia umetukana tukana.
Jana ukufanya vilivyo sawa.
Mimi najua jamani wazee mmesikia. Sasa bwana kwa namna alivyofanya inabidi aite kondoo wawili hapa.
Mm.
Bwana unasemaje? Kusema kweli bwana mimi hali yangu. Na mmemsikia wazee, tumemsikia. Sasa kondoo watatu. Nitaleta. Unaona alikuwa anataka watatu wewe.
Sasa najaribu kuwaza Sekieta ingekuwa ni mtu wa Tabora, hizo kondoo mbona zingeisha sasa?
Discipline ile ipo mpaka leo. Unaona? Na hilo sasa si wanafanywa vile si kwa ajili ya mwongozo wa dini, ni ubantu na ile jamii inamlea.
Yeah. Jamii. Mm.
Sasa tukija kwenye Uislamu umezungumzia maadili, ni jambo zuri, na sehemu kubwa ya maelekezo ya dini ni tabia. Sehemu kubwa
Maelekezo ya dini ni tabia.
Tabia.
tabia, kwa sababu huyu mtu Muislamu ila kwa tabia njema.
Naam.
Yeah.
Yani sifa peke yake ya mtu kuashiria huyu ana dini ni tabia yake anayoishi, si elimu yake.
Mm.
Mm.
Unaweza kukuta mtu akawa na elimu mpaka ukashangaa, lakini
Lakini tabia.
Matendo anayoyafanya ni tofauti.
ukifuatilia sasa maisha yake anayoishi tofauti na maagizo.
Mm.
Kwa hivyo elimu ni kitu kingine na tabia kitu kingine, lakini chenye thamani zaidi tabia.
Tabia ni kitu kingine. Tabia.
Ndio maana Mtume Mwenyezi Mungu akasema wa innaka la ala khuluqin adhim, kwamba Mtume Muhammad yuko juu ya tabia tukufu, na
Tabia.
Mm.
thamani ya mtu siku zote ni tabia.
Tabia.
Mm.
Kiasi Mtume yeye katika maisha yake akiishi wakati huo, hata kabla ya kupewa utume, akiwa bado kijana mdogo kabisa, watu walifikia kumwamini kiasi kila mwenye mali yake alipenda awekewe na yeye.
Alikuwa mwaminifu.
Mm.
Alikuwa mwaminifu kiasi ambacho ukimpa shilingi yako 1000 sasa hivi ataiweka. Hata ukiandika hii 1000 ni AB namba kadha kadha kadha, akiweka sehemu, siku unapokuja kutaka baada ya mwezi, mwezi mmoja, miezi miwili, unachukua ile ile.
Ndo ile ile.
Ile ile.
Mm.
Mm.
Si kwamba atachukua mfuko kwa wewe leo ukipewa 1000 utaweka hapa, akija unamtolea mwingine kwenye pocha.
Sio kwamba kafanya
Unipa buku vile,
Eh, buku yako hii
Au nitaifanyia
unatoka kwenye pocha.
hapa.
biashara baadaye ni
Yeye hakuwa na hiyo. Alikuwa na uaminifu kiasi hicho.
Yeah.
Okay.
Yeah.
The Bantu, The Bantu.